Mimi naitwa daktari mkuu, vile unaniona hivi huko kwenu huko nimefuruka furuka huko, si kama umenisikia sikia.
Daktari mgani? Hospitali gani? Sasa wewe ni daktari wewe?
Hujanisikia mimi huko?
Ah, ah. Mimi madaktari siwaamini.
Leo utajua ni daktari wa ukweli leo.
Siwaamini madaktari.
Huyu ni daktari wa ukweli.
Nimewasikia sana nyinyi madaktari.
Alinisaidia, alisaidia kwetu.
Daktari mgani? Usa daktari.
Alisaidia kwetu.
Eh, nimesikia habari za hao madaktari sana.
Alisaidia kwetu.
Umetoka huko kwote ya kuniambia wewe ni daktari.
Yes.
Mimi na mama si vizuri, hata afadhali ungeendelea na watu wengine, lakini si kwa mtoto wako mwenyewe.
Exactly, exactly.
Unaona?
Yes.
Ndio ndoa kufunja siko, watu wanafunjanianga ndoa,
Wewe una uhakika gani?
Yes.
lakini unafunja ndoa mpaka ya mtoto wako,
Ya mtoto.
Wewe una uhakika
unanyang'anya mtoto wako bwana life life tu mchana.
Lakini huyu ni daktari mgani huyu? Huyu ni daktari mgani? Huyu ni daktari mgani?
Madam, mimi sina furuku,
Huyu ni daktari mgani? Huyu ni daktari mgani?
sina furuku,
Wewe daktari wewe nini unaniuliza? Huyu ni daktari mgani huyu?
sijakuja furuku.
Huyu ni daktari mgani huyu?
Mam, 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 tafadhali.
Najua
Mama Vivian, Mama Vivian.
uko na mwanajeshi,
Mama Vivian.
Yaani wewe mzee mzima.
lakini
Mama Vivian tafadhali.
Tumia akili yako. Wewe ni daktari mgani wewe?
Naomba kile tunafanya kwa daktari is very wrong, ma'am. It's very wrong. Sincerely speaking. Ile kitu tunafanya daktari is not good.
Huyu ni daktari mgani huyu?
Una shida ukimshikashika
Huyu ni daktari mgani?
Unajua kitu tunafanya kweli kweli, Mama Vivian.
Wewe jiheshimu wewe. Wewe jiheshimu wewe mzee. Wewe ni daktari tumeona madaktari wengi, wewe ni daktari mgani wewe?
Hello baby. Sasa. Oh baby, how are you?
Uko poa.
Uko aje? Uko fiti? Mwah, how is you?
Uko poa.
Uko sawa?
Mapenzi na hatamu kweli.
Hey, mama, nimekumiss jameni.
Mapenzi na hatamu.
Mbona hujaniambia unakuja?
Nilikuwa nataka niku surprise.
Ai,
Yeah, ku surprise uko aje?
niko poa.
Umekuwa vizuri? Yeah.
Nimekumiss.
Don't worry mama, don't worry, it's okay. I am back. Eh?
Niko nakumiss.
Unatoka mudunge mudunge ingine ana anataka ama maimiss.
Sana. Hata mimi nimekumiss. So umekuwa peke yako tu?
Hapana, hata mama alikam.
Oh, mama alikam?
Eh, naweza enda kumuita akuja kusalimia.
Oh, okay, sawa basi. Iko sawa.
Okay, mom. Come.
Ndio hiyo mambo bro.
Amekuja. Welcome home, welcome.
Oh, hello. How are you, mama?
I'm good.
You're good?
Welcome, my love.
Hey, good to see you. Good to see you.
Mwah.
How are you?
Welcome.
Hey,
Sit down.
Hey, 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 ni nini?
Kaa chini, kaa chini.
Mbona una kiss mtu wangu?
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Yes, Lokoboko hapa Lenana, na tafadhali wale watu wa kwanza ambao wamekamatana pale kwa channel, make sure jamani una subscribe pale, weka comment, alafu tuone tutasaidika namna gani pale. Second thing, hakikisha kwamba jamani umeingia pale kwa Toprex, fanya maneno yako moja mbili hapo, fanya registration, deposit na mambo yanaenda mbele. Na mliona kama mlioishi ile previous episode pale ambayo niliwapostia, Lucy alikuwa amesema kwamba kuna mambo haiendi sawa, na kwa ajili walikuwa wanajuana na daktari kutoka Katampo. Unaona, Lucy ni mtu amejua na daktari kutoka Kitambo, alisema alikuja akasaidia mama yake pale nyumbani, na akasema kwamba akuja zungumza na daktari, hataka kujua mbivu na mbichi, na ndio maana leo tuko hapa. Alikuwa amekasirika na nikasema hapana, wacha niwatulize ndio tuone nasaidiana namna gani. So daktari, mimi wacha kwanza nikusalimie kidogo.
Asante sana, unafanya kazi mzuri.
Yes. Yeah, nashukuru sana daktari. Sasa daktari, Lucy alikuwa amerequest kwamba anataka kuzungumza na wewe sababu kuna mambo mawili matatu haiendi sawa. Na daktari, unavyotutazama hapa, huyu anaitwa Martin, huyu anaitwa, mimi namjua kama Mama Vivian, ni mama ya huyo msichana. Na hapa kuna mchanganyiko ambayo haiwezi, sijui mtu anaweza explain namna gani. Unaona? Sababu mimi nilienda nikachukua Martin kule kwa jeshi, alikuwa anataka kuja kusurprise bibi yake pale. So kufika kwa nyumba mambo ikaenda venye ilienda, na hapo sio si wenyewe, si kila mtu hapo tumechanganyikiwa daktari, hatujui tuanzie namna gani, hatujui tufanye aje. Sasa Lucy, nafikiri kwamba wewe ndio ulikuwa umerequest Sasa ndakupatia muda uweze kuzungumza na daktari ndio at least uweze kuexplain daktari venye ulikuwa unahitaji.
Ni mali yako daktari.
Hapa mzuri sana msichana.
Mimi niko tu, tuko tu na mama yangu. Mama yangu alipona. Saa hii hata anaenda kwa soko, anajifanyia kila kitu, miguu ilipona, ulimtengeneza vizuri. Tunashukuru tu.
We ndio msichana ya ule mama kutoka nini?
Ni mimi.
Machakos.
Ni mimi, ulisaidia
Alikuwa anaitwa nani? Hebu nikumbushe jina ya huyo mama.
huyo mama alikuwa anaitwa Lydia.
Lydia.
Namkumbuka.
Oh, ya, Masai. Ule mama wa miguu.
Ule mwenye alikuwa na ule kumtengeneza miguu.
Anaendelea namna gani?
Huyo mama ako sawa saa hii, ulimtibu vizuri, ako sawa kabisa.
Ya, nimekumbuka.
Hana shida.
Nakumbuka alikuwa na wasichana watatu.
Sawa.
We ni mmoja yao.
Ni mimi. Nilikuwa hapo hiyo siku.
Asante, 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 asante.
Sasa anakuanga sawa, anajifanyia kila kitu, anatembea, saa hakuna kitu anafanyiwa. We ni daktari wa ukweli.
Sasa mimi nimefika huku, sijui wewe pia umeni request kuna shida mahali ama ni hii ya Masai?
Ni ule mama pale, nataka utuambie ukweli juu ule mama simuonangi vizuri. Sasa nataka utusaidie, anatangatanga tu wanaume wenyewe. Sasa bwanangu alienda hivyo, hatukukosana si nini, kaenda hivyo.
Huyu ni bibi yangu. Wacha kusema alienda na wanaume wenyewe.
Ndio maana uko na wasiwasi mingi,
Huyu ni bibi yangu.
Sasa nataka unisaidie.
hauna nguvu vile
Bibi yangu, eh?
Nataka unisaidie.
Juma, hali ya maisha
Uheshimu bibi yangu.
Nataka unisaidie.
mahali niko unakuwa free juu lazima kuna solution itapatikana hapa,
Hata
Lazima.
lazima tujue ukweli.
solution itapatikana.
Lazima, leo lazima tujue ukweli. Juu huyu mama simuonangi kama ako sawa.
Huyo ni mama yako?
Ni mamangu lakini aliniibia bwana. Alikuja, nilimkaribisha kwangu, akakuja akaniibia bwana.
Wacha tusikie kwa mama. Mama, habari?
Nzuri, mimi usinisalimie.
Hata mimi niko sawa.
Hey. Wataki salamu.
Hawataki juu wanajijua. Huyu mama kwanza anajijua sana, tabia zake si mzuri. Kuibaiba tu
Masai,
Yes, daktari.
kwanza wacha nikushukuru kwa hata kama kuna shida wamekubali kuonekana kwa kamera.
Karibu sana daktari. Yes.
Unajua mwingine anasemanga sitaki kamera, sitaki mtu ya kurekodi rekodi.
Jamaa ni daktari.
So niko live madam. Mimi naitwa daktari mkuu. Vile unaniona hivi huko kwenu huko nimefuruka furuka huko, si kama umenisikia sikia.
Daktari mgani? Hospitali gani? Sasa wewe ni daktari wewe?
Umewahi hujanisikia mimi huko?
Ah ah. Mimi madaktari siwaamini.
Leo utajua ni daktari wa ukweli leo.
Siwaamini madaktari.
Huyu ni daktari wa
Leo
Nimewasikia sana nyinyi
ukweli.
lazima
madaktari.
Alinisaidia,
tujue mbivu na
Daktari
alisaidia
mbichi.
mgani? Usa daktari.
kwetu. Alisaidia kwetu.
Nimesikia habari za hao madaktari sana.
Alisaidia kwetu.
Umetoka huko kwote kuja kuniambia wewe ni daktari.
Yes.
Mimi hata huwa sipendi furuku, nimekuja tu kwa amani.
Ma.
Kama kuna shida tutazungumza tu kama wase. Mimi ni msema hata msijakuja vita.
Ah, mimi sitaki kujua.
Najua unaongea tu umejipanga, uko na KDF hapa mpaka anakataa kunisalamia bana.
Uzee ni yako. Ah, uzee ni yako.
Sina ubaya ndugu yangu, sina ubaya, ni maneno tu imefanya nifike hapa leo.
Hakuna mtu ako na ubaya. Tuangalie venye mambo iko. Juu sisi mimi naona tu ni kama tuna waste a lot of time.
Tunapoangalia hapa kuna shida mahali.
Vurugu kila saa vurugu. Eh?
Lazima tujue ukweli wa maneno.
Hawa watu wako ni wa vurugu. Vurugu kila saa.
Hebu nikuulize swali we daktari, umetoka tu huko kwote ukatumia gari nini nini kuja kuniambia wewe ni daktari?
Hebu daktari fanya kazi yako ajue wewe ni daktari wa ukweli.
Ah, daktari mgani huyu? Huyu ni daktari mgani?
Huyu ni daktari wa
Lazima
Ah, hapa kuna
ukweli.
tujue kenye
Ngoja afanye kazi
daktari.
unatumianga, haiwezi kuwa
Hapa kuna
yake.
bure.
daktari.
Kazi ni kuiba mabwana za watu.
Hakuna daktari hapa mimi naona.
Huyu ni daktari wa ukweli.
Hakuna daktari naona hapa.
Mimi ndio nataka nimuulize
Madaktari
Ize.
maswali, nipe tu time, bado namfanyia kazi, niko kwake tu kagua kagua pole pole, sinanga haraka.
wako. Tumeona madaktari wengi. Usi daktari. Mimi sioni daktari yake hapa. Hakuna daktari naona. Hakuna shida, hakuna mtu amekataa, lakini mimi kwangu mimi sioni daktari yoyote. Kwa hivyo msiniambie wewe ni daktari.
Tumezoea Kenyatta, si ndio?
Mazoea ya Kenyatta, Nairobi Hospital.
Wacha nianze na hii kijana yangu hii, nitamaliza na wewe, mambo yako tayari niko nayo. Ndugu yangu,
Yeah.
naona uko na shida ya ndoa. Uko na ndoa?
Ndoa si niko nayo? Ndoa niko nayo.
Wewe ni ndoa umenaswa tu, umenaswa hapa hakuna.
Eh? What do you mean nimenaswa?
Kati ya huyu na huyu nani ndio mke yako?
Nani ndo bibi yako?
Si wote ni mabibi zangu.
Ati sisi wote ni mabibi zako?
Yeah.
Na mimi
Nyinyi wote nawapenda na nyinyi ni mabibi zangu.
Kila kitu nimekuwa nikikupea kwa maisha
Na mimi ni nani?
Eh?
yangu, unakuja unageuza kwa mama yangu kila kitu ati sisi wote ni mabibi zako.
Mimi ni nani?
Kwani nyinyi mumekorogeka? Hawa ni mabibi zangu.
Unaenda kanisa? Unaenda kanisa?
Mimi hata wakati wa kwenda kanisa sikuangi, ndio nimekuwa tu.
Nilikuwa nataka nimekusa tu, sijasema uende ama unaenda, sina si shughuli yangu, lakini nimekukumbusha tu.
Eh. Mara moja moja nikipata nafasi nitaenda.
Nataka nikukumbushe tu.
Acha nimuongelelee. Tunaendanga kanisa, sisi ni waamini, sisi ni watu wa kanisa.
Elewa historia ya Samson na Delila.
Kanisa gani hiyo?
Story ya Samson.
Samson alifanyiwa
Kanisa
Kama wewe
nini?
gani hiyo mnaendaga kufunzwa kuiba mabibi za
saa wewe mtu kama wewe ni mtu wa kwenda kanisa.
Pentecostal, sisi ni wa Pentecostal.
Nashika hiyo.
Sasa unaweza sema wewe unaenda kanisa.
Mimi naendanga kanisa, my friend.
Kanisa gani hiyo mnaenda
Lakini huyu mama ananiuliza nini lakini?
Wacha tumusikie.
mnaenda kufunzwa kuiba
Wewe mwenye amekutuma.
Huyo amekuja leo
mabibi za
Ah, nyinyi mko na maneno yenu nyinyi wawili.
uko na kisirani.
Kwanza wewe ni msichana wangu, hufai kuwa una defend huyo mama.
Sasa ndugu yangu,
Unafaa kuwa side yangu.
We si mama yangu, hufai kuwa mama yangu, hufai kuitwa mama yangu
Hakuna shida.
Na mwenye unaibia mtoto wako bwana.
wewe.
Bwana mgani?
Eh.
wacha tuwasikize tafadhali. Nataka niko na muda mfupi sana, nataka kukimbia
Hawa watu wako na vurugu mingi sana hawa.
Ama niwaache mmalizie.
Fanya mambo yako, fanya kazi yako.
Hapana, fanya
Sipendi furuku.
Ndio maana tumekuita.
Mimi ni mzee, sipendi furuku tafadhali. Nataka nifanyie kijana yangu scanning, asije akasema daktari hakunisaidia. Ni warning tu nampatia. Juu kunyolewa ananyolewa hapa si mchezo, na ni aibu sana, anaaibisha familia yake wakiangalia vitu kama yenye anafanya. Unaweza chukua acha mtoto na mama, hata wewe kama tu ni mtu mzima mwenye uko na akili zako,
Upendo unajua ichagui.
ama inaruhusiwa huko Ukambani, inaruhusiwa madam?
Kipenda mtu umempenda. Eh?
Mm.
Imependa.
Mimi hata sitaki uniongeleshe.
Eh? Eh.
Wewe daktari, sitaki uniongeleshe.
Nimeuliza tu swali, kama inaruhusiwa naweza acha muendelee, lakini ukiona nimeingilia kuna shida mahali.
Usiniongeleshe. Mm.
Sasa ndugu yangu, niangalie vizuri, na nikiangalia wewe ni rafiki ya Lemayan, mnajuana.
Lemayan ni rafiki yangu. Kwani unajua Lemayan? Eh?
Scanning inanionyesha mnajuana,
Eh.
mi Lemayan nimejuana na yeye, nimemsaidia mahali na ananikumbuka, atashinde kunikumbuka.
Lemayan.
Lemayan, kama unamjua vizuri, msalimie, mkikutana mwambie niko na daktari.
Lemayan mmoja rafiki yangu. Si kama anamjua, huyo ni ndugu yangu, rafiki yangu. Eh.
Sasa niko kwako leo na sina muda mrefu sana vile.
Eh.
Mambo yako si mazuri.
Eh.
Huyu mama kuna vile amekuweka ambayo mwishowe utalia.
Wewe unajiita daktari wewe, usiniharibie boma.
Hata kama umesaidiwa ndugu yangu, ngoja kidogo
Unajiita daktari, usiniharibie kwangu. Ah ah.
ndio,
Wewe unataka kuharibu boma.
Na usiharibu boma we mzee.
hata kama umesaidiwa.
Eh?
For example,
Hakuna boma iko hapo.
Heshimu miaka yako mzee, usiharibu boma.
Maboma gani?
wacha nikupe example moja.
Unataka kuharibu boma. Eh.
Hata kama umesaidiwa na nyanya mzee, lazima muoane na huyo shosho.
Mm.
Juu huyo mama ndiye amekusaidia upande yako, ulikuwa chini sana,
Unataka kuniita shosho? Mimi ni shosho. Mimi ni shosho.
Mm.
Mimi ukiniangalia hivi mimi nakaa shosho.
amekusaidia, amekutafutia kazi.
Mm.
Sasa mwishowe mnaoana, lazima muoane, ama ni shukurani tu. Hata ungempaia sukari akunywe sukari, lakini we mapenzi irudi kwa msichana, lazima muone.
Mm. Sijakataa kupenda msichana, si bado nampenda. Msichana si bado napenda yeye.
Lakini uamuzi ni wake.
Sasa mko wote,
Usimnini uamuzi.
Unapenda aje mama na mtoto wake?
Uamuzi ni wake.
Surely.
Uamuzi ni wake.
Hata hiyo ni nini?
Ni mapenzi.
uamuzi ni wake.
Uamuzi ni yake.
Hakuna mapenzi hapo.
Hakuna
Eh?
Hey,
mapenzi iko hapo.
Hatujaisikia mtu anapenda mama yake na mtoto.
hey, hey, my friend,
Aje.
Na we mama unafaa unaheshimu miaka yako.
Vizuri sana.
Unakuja kwangu kuniibia bwana.
Bwana aje.
Unaniaibisha huku kwote kwa hii mtaa yote.
Ah, usiniongeleshe hivyo.
Eh?
Ah, ah, usiniongeleshe hivyo.
Hapana. Lazima nikuambie ukweli.
Hapana, wewe Vivian wewe, naona huyu mama amekufeed maneno.
Hai.
Ni kweli.
Umefeed mtoto wangu maneno wewe, umemfeed
Ile kitu nataka kuongea,
Unaibia mtoto wako aje?
maneno.
Bwana.
Umemchokora hiyo akili yake. Wewe si
madam,
Hakuna, wewe jipe heshima
mama mzuri wewe. Wewe si mama mzuri hata kidogo.
Wewe ndio si mama mzuri.
Wewe si mama mzuri wewe.
Jipe heshima.
Nilikuwa nafikiria wewe ni jirani, ulikuwa nafikiria wewe ni tunakaa area moja ni mama mzuri. Kumbe wewe ni mbaya hivyo.
Mm.
Mi si mbaya, wewe ni ndio mbaya.
Ah, wewe ni mbaya. Usifeed mtoto wangu maneno.
Wewe ndio mbaya wewe.
Huyu ni msichana mdogo
Mama anakuja
Unaibia
sana.
Sasa unajua ile kitu mngefanya hapa jamani, si mpatie hata daktari nafasi at least.
unaiba.
Unajua sasa inakuwa sasa ni kama
mimi sijakuja furuku, ndawachia muda mfurukane kabisa, hata mkitaka mtoane manguo, sina shida.
yes.
Nitaka ku make statement na niende zangu.
Yes.
Naona sasa ile kitu imenishtua hapa, Ni kwamba umefunja ndoa ya watu wengi na mpaka unafunja ndoa ya mtoto wako. Mtoto wako mwenyewe
Una uhakika nikikuuliza swali kama we daktari, una uhakika mgani?
mwenye umebeba miezi 9, eh?
Una uhakika mgani? Unaweza sema ni ukweli, ukweli una
Ni kweli.
Eh.
uhakika mgani? Wewe unajiita daktari, una uhakika mgani?
Huyu si ni msichana wako huyu?
Ujue ni kama anauma mama amemchocha maneno akuja
Ako na
Ni ukweli.
danganyane hapa. Amempea pesa.
Hiyo ni ukweli.
Amemuhonga.
Umechukua bwanangu wewe.
Amemuhonga, amempea pesa.
Na unaongea tu yani hauna, ni kama una aibu kabisa.
Amemfeed maneno.
Anarusha rusha maneno tu, anarusha maneno, anarusha maneno kila mahali. Yes.
Unajua kuna watu wanakujua wanakutazama. Hatuko hapa, masaa yako live.
Hakuna shida, hakuna shida.
Waambie
Hauogopi?
Ambia wewe utaogopa nini?
daktari.
Niko na wewe hapa.
Nitaogopa nini?
Kwani unaogopa?
Mimi nimeua nani?
Ni tunataka kujua ukweli, ndio maana tumeleta
Nimeua nani? Ah.
Fanya kazi yako.
daktari.
Ule bwana yako wa kwanza ako wapi? Kando na baba ya huyu. Baba ya huyu niko sure ako live. Ako mzima. Bwana yako wa kwanza ako wapi?
Wewe usiniulize maswali ya usiniulize maswali zangu.
Ulimuua. Kwa nini ulimuua?
Hizo ni personal, usiniulize. Hizo ni zangu.
Uliua bwana yako wa kwanza?
Ulikuwa.
We.
Yaani mamu wewe ni muuaji.
Ati.
Ulikuwa.
Ukapolisa bwana ya huyu, umefunja ndoa ya huyu, mwishowe
Hey. Maji.
Maajabu.
utapolisa huyu kijana.
Eh.
Tayari mambo yako niko nayo hapa.
Maji.
Lakini wewe mzee wewe, naona unanitafuta maneno.
Eh?
Naona unanitafuta maneno wewe mzee.
Kwani kunaenda aje hapa?
Mambo yako niko nayo hapa my friend.
Wewe mzee, naona wewe hapana.
No, unaona ikiwa my friend
Ah, ah, ah.
Eh?
inaona mbali.
Hakuna shida.
Mwishowe utalia.
Eh?
Hiyo kazi yenye alikutafutia ataipulisa, hata saa yake ako na uwezo, ameipepa tu kwa mkono, akiipulisa hivi inaisha. Mambo ni mawili na bado niko na maswali mengi sana kwako. Ni ile muda ndiye hatuna. Hii kitu yenye na happen hapa, hata Maasai anafanya kazi nzuri na sikupenda kwako na mama si vizuri, hata afadhali ungeendelea na watu wengine, lakini si kwa mtoto wako mwenyewe.
Exactly, exactly.
Unaona?
Yes.
Ndio ndoa kufunja siko, watu wanafunja nianga ndoa,
Wewe una uhakika gani?
Yes.
lakini unafunja ndoa mpaka ya mtoto wako,
Ya mtoto.
Wewe una uhakika gani?
unanyang'anya mtoto wako bwana life life tu mchana.
Nyinyi mi
Sikatai.
Achana na mwenye alichukua wangu.
naona ni kama mmechanganyikiwa nyinyi wote.
Kuna mambo ya kuchanganyikiwa hapa.
Sababu hakuna kitu yote mnaongea hapa ina make sense.
Wewe ndio make sense.
Eh?
Wewe tu ndio make sense.
Mnazunguka tu hivi mahali pamoja, kuzunguka tu hivi mahali pamoja.
Wewe ndio make sense. Acha nikwambie.
Sasa mmeleta daktari, oh sijui nini.
Tunataka tujue ukweli.
Tumemleta ndio tujue ukweli,
Haya,
Tunataka tujue ukweli.
ukweli wa maneno.
hamujajua ukweli mpaka saa hizi.
Tunataka atuambie na tuone na macho
Bado daktari ako hapa.
Haya basi,
ukweli.
Hata huko hapa utajionea tu.
wacha nijionee ile kitu yenye mi najua, kila kitu
Utajionea.
Sumwambie
iko sawa, bibi yangu ako sawa.
ile kazi daktari alifanya nyumbani huko.
Daktari alifanya kazi mzuri.
Mm.
Mamangu alikuwa amekaa miaka 5 hajaitembea.
Mm.
Huyu daktari alikuja, mamangu akaanza kutembea.
Mm.
Kila kitu sahi mamangu anajifanyia. Ndio maana namuamini. Si kitu nasema ati sijui.
Sasa hapo umeona kuna mtu hawezi tembea
Naamini huyu daktari ni wa ukweli.
hapa, kuna mtu umeona hawezi tembea hapa, kuna mtu unaona ako na shida ya kutembea hapa.
Sasa utajua.
Huyo aliponya huyo mwenye hawezi tembea.
Utajua ndo na utaona.
Sasa utajua.
Sahii unaongea tu, hujui kitu unasema.
Mama Vivian, niko kwako.
Lakini
Mimi niko mimi na wewe, sina mambo mengi sana. Wewe ndio kisungumkuti kwa hii ndoa na kwa jamii, na jamii lazima ijue kuna mtu mbaya. Mimi nimefanyia watu wengi mpaka mashule, kuna watu mpaka wanaruka shule.
Ah.
Kuna shule nakumbuka inaitwa Nyakivinja, Nyakivinja Kisii. Masai, sijui kama unakumbuka hiyo shule imefuta mkia Kenya mzima 3 times.
Ndio hiyo shule.
Nimekuwa huko Nyakivinja, saa iko top provisional school. Kuna uchawi yenye ina exist kwa jamii na ile unatumia ni kidogo sana. Nimetembea Ukambani, saa hii hakuna mahali sijulikani. Juzi nimekuwa Makueni, si juzi, 2 weeks ago. Jana yenyewe nimelandi, nimetoka Uganda. Hata nataka nirudishie watu wa Uganda kwanza shukurani. Waliniambia umefanya vizuri kukosa kutembea na mtu wa kamera, lakini kamera pia ni mzuri, inajengea, inasaidia mtu mahali ajue nini ina happen kwa hii dunia mahali fulani.
Nasaidia mtu at least anaona. Yes. Ni kweli daktari.
I wish ningetembea na Masai. Uganda, watu wa Uganda mubarikiwe sana. Mmesema nikifika niwarudishie shukurani, mjue niko nyumbani. Hapa niko nyumbani na shida ya nje huko siko, hapa nyumbani pia siko.
Yes.
Nataka nihudumie watu wa nyumbani sasa.
Yes.
Na niko live. Kama mtu ananiona anitumie message hapo, ajue nimefika, niko nyumbani. Watu wa Uganda, asante sana. Mama Vivian, unafanya makosa.
Makosa gani? Makosa gani nafanya? Wewe una uhakika gani? Makosa gani?
Dawa, watu wanatafutanga dawa ya kukusaidia hata ya biashara.
Dawa gani? Dawa gani?
Wewe unatafuta
Dawa gani? Dawa gani?
ya kunasa wanaume ya watu.
Wagani? Wagani?
Unakula pesa,
Wagani?
Bwanangu, bwanangu.
unafyeka, yaani kufirisisha mtu, unafirisisha.
Wagani? Wagani? Wagani?
Wagani?
Wagani?
Juu sasa ulimsaidia akapata kazi, lazima mukuwe na uhusiano ama lazima ukule hiyo pesa.
Wewe ulikuwa hapo akinisaidia
Ah, wewe ulikuwa. Wewe ulikuwa.
kazi gani?
Lakini huyu ni daktari mgani huyu? Huyu ni daktari mgani?
Hata mimi ananishangaza.
Madam, mimi sina furuku.
Huyu ni daktari mgani? Huyu ni daktari mgani? Huyu ni daktari mgani?
Sina furuku.
Wewe daktari wewe nini unaniuliza? Huyu ni daktari mgani huyu?
Sijakuja furuku.
Huyu ni daktari mgani huyu?
Mam, mam, tafadhali. Mama Vivian, Mama Vivian.
Najua uko na mwanajeshi,
Mama Vivian.
Yaani wewe mzee mzima.
lakini
Mama Vivian tafadhali.
Tumia akili yako. Wewe ni daktari mgani wewe?
Naomba kile tunafanya kwa daktari is very wrong, ma'am. It's very wrong.
Achana na yeye.
Sincerely speaking. Ile kitu tunafanya daktari is not good.
Huyu ni daktari mgani huyu?
Una shida ukimshikashika nini?
Huyu ni daktari mgani?
Unajua kitu tunafanya kweli kweli, Mama Vivian.
Ah, wewe jiheshimu wewe.
Lazima tujue.
Wewe jiheshimu wewe mzee. Wewe ni daktari, tumeona madaktari wengi, wewe ni daktari mgani wewe?
Lakini shida atapata, lakini asiingilie mambo ya boma.
Hakuna kitu unaweza niambia kama wewe daktari. Hakuna kitu unaweza niambia wewe daktari wewe.
Boma gani iko hapa?
Daktari mgani?
Boma gani iko
Ah,
Anasubiria kuvunja ndoa.
hapa? Kwenda huko
yaani
Eh?
wewe.
mliungana mko na mnitafutia huyu daktari.
We ni mama mgani wewe unaibia
Tunakupea, lakini
Yaani mliunga wewe ni wezi.
msichana yako bwana? Kwenda.
Hata niweza huyu daktari.
Sawa, tutajua leo.
Najua madaktari wa madaktari hapa Kenya. Huyu daktari, huyu ni mgani huyu?
Lazima tujue. Si utajua saa hii
Huyu daktari mgani?
Utanitafuta na utanipata.
Ah, mimi nakwambia hata mimi unijui.
Mama Vivian, I wish ungejua ile kitu unafanya sasa hii unge regret sana kusema tu kweli.
I wish ungejua chenye unaongea.
Utazunguka mwishowe utanitafuta.
Kwenda huko wewe.
Hawezi kukutafuta. Ni wewe utamtafuta tu.
We.
Huyu ni daktari wa ukweli.
Mike, nani? Martin. Si tukae hapo chini kwanza kidogo ama unataka kufuatana na mkeo?
Wacha apumzike kwanza. Wacha apumzike kwanza.
Naona huyo mama, sijasema ananitisha, lakini ni hatari kwa watu wenye hawajajipanga.
Yes.
Hawajajipanga ndiye anatishia watu kama anafaa atishie, si mimi, atishie huyu, atishie huyu, atishie mwingine, hata ako na uwezo ya kutishia mwanajeshi hapa, lakini si
Sasa unajua nashangaa mpaka anakuja kushika matai daktari. I wish angejua kitu anafanya.
Heshimu miaka yako mama.
mimi, ndugu yangu.
Daktari mfanye kitu ajue wewe ni wa maana. Na ni wewe ni wa ukweli.
Anafaa anakutafuta sasa, eh?
Amfanye kitu unamaanisha nini?
Venye ulifanyia mamangu, muoneshe wewe ni daktari.
Amfanye kitu. Unataka bibi yangu amalizwe? Ama yeah.
Hakuna mambo ya kumalizwa leo, tunataka kujua mbivu na mbichi. Leo kila kitu iwekwe wazi.
Unataka nifanye nini ndio ujue huyu mama ni mchawi? Ama ndio ujue huyu mama ako na lengo mbaya kwako? Si mapenzi na wewe umefunikwa macho tu, haujielewi mahali uko.
Mchawi? Daktari.
Hata kazi unaenda ukiwa tu very weak, unaenda tu kama mwenye hauko.
Daktari wewe. Wewe mimi naona ni kama umeingia laini ya hawa
Yaani uko na wanajeshi wenye at least wako perfect na kazi yao, lakini wewe
mkaungana mkaona sasa muongezee huyu madamu, kaongezea daktari, sasa muharibu hii familia.
Sema kitu yenye daktari unataka afanyie bibi yako, ujue ni ukweli.
unaenda tu ukiwa tu mnyonge
Sema tu,
Unataka
mnyonge tu.
sema tu.
kubomoa hii boma.
Si kubomoa.
Umeleta mpaka daktari, sasa mshikane wote.
Hapana, sema tu kitu yenye tu unataka afanye tu.
Tumemleta tujue mambo venye
Tujue ni
Muache kama hii familia
iko kwa ground.
daktari. Si utajionea tu
imesambaratika.
Nini?
bro, ni nini bro? Ambia tu daktari tu kitu moja tu afanye, bibi yako afanye. Akikuja hapa utaamini. Mwambie tu chochote tu.
Mimi naamini bibi yangu.
Huyo mama,
Sema tu.
Unaona nyinyi
acha nimuulize swali.
Au usituamini, utatuamini tu, usituamini sahi.
Nikuulize swali bro ama ndugu,
uliza.
mlijuana aje na huyo mama?
Hiyo tulijuana kitambo sana. Hata mimi nashangaa mnajaribu kuvunja kitu ya miaka mingi.
Najua mlijuana before msichana yake, sikatai, hiyo ni ukweli kabisa unaongea.
Ni ya miaka mingi.
Mlijuana kabla hata mchajuana na msichana yake, lakini ama ungeendelea na mama basi uachane na msichana.
Naam.
Angeendelea na mamangu anitoe ndani, aachane na mimi kabisa.
Maji.
Sasa uko huku uko huku, uone ni kama ni kuchanganyikiwa. Unajua mwanajeshi ifai akae hivyo.
Hiyo namna gani?
Mwanajeshi inafaa unakuwa na msimamo mmoja, venye unachukuanga bunduki ukienda kasi. Ni kama unaenda unalipua huku, unalipua tena watu wako, unalipua adui, unalipua. What is that?
Hakuna kitu kama hiyo.
Ndugu yangu, nimejaribu kuongea na Kusia tu, lakini kwa upande wako siwezi kukulaumu sana, kwa sababu ile mambo umefanyiwa, mambo ya kishirikina ya hali ya juu, na si wewe peke yako. Umesikia hapa ushuhuda, huyu bwana yake alikuliwa kuliwa hela hela hivi, mwisho akapuliswa.
Imagine.
Ah, ndoa ana sai na before nitoke hapa, mzee yake atakutafuta.
Sina. Mimi niko single. Amen.
Unaamini ama unakataa?
Mimi nakuamini kabisa venye uliponya mama Mimi najua
Ndoa yako narudisha, nisisahau.
Hata mimi
unaweza. Ndio maana
Nikimalizana na
nataka ndoa yangu
nilikuita.
hapa, before niondoke unikumbushe.
irudi.
Eh, ndio maana nilikuita.
Ndugu yangu, wewe umekataa, lakini kuna kitu nataka kufanya hapa.
Yeah.
Yeye mwenyewe ndiye atasema chenye amefanya, sio mimi. Sasa sawa sawa, nataka kukuthibitishia kazi yenye anafanyanga uone na macho, usisikie huko nje ama wapi wapi wapi.
Wewe unasema yeye mwenyewe ndo anaongea.
Maasai, sina time, nataka nimpatie saa ngapi saa hii? Nimpatie 10 minutes, dakika 10, hata less than 10 minutes atarudi hapa hapa akuambie chenye amekufanyia yeye mwenyewe.
Yes. So my people, mwana kauli ya daktari vile amedecide, na mimi sinanga upinganizi kwa upande wa daktari, sababu ni msa ambaye namwamini 100%. Vile wale mnajua background story yangu, mnajua kile ambacho daktari alinifanyia mimi kama Maasai kwetu nyumbani. So mimi niko na ushuhuda tosha kuonyeshana kwamba daktari is a very legit person na anaweza akafanya na anaweza atenda na anaweza akatengeneza. So Martin bado aamini na daktari amesema tumpatie dakika 2-3 hivi, atakuja mwenyewe hapa na kuja confess. So sina budi, wenye mnanifuatilianga mnajua ile kitu namaanisha hapa. So wacha tungoje daktari amalize kazi yake pale, tuone venye confession itakuja kufanywa hapa, tuone what next. Jamani, mimi nawapenda sana, shukran, till next time.